Wanadai kuwa wamesuluhisha tofauti kati yao kwa lengo la kupata fidia kutoka kwa serikali. Chini ya mwamvuli wa wakimbizi wa Nyanza na Magharibi, wakimbizi hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu mizozo ambayo ilitishia kudhoofisha juhudi zao za kunufaika na msaada wa serikali. Changamoto zilizokumba baraza hilo ni pamoja na kukosa majina kutoka kwa orodha ya wanufaikaji na kesi zinazosikilizwa mahakamani. Vilevile James Oro, mratibu wa mwamvuli huo, amesema kuwa swala la majina sasa limetatuliwa sawa na mambo yaliyosababisha mizozo.
Tumekubaliana kwa umoja kwamba yale matatizo yote yametupiliwa mbali, kama ni mambo ya koti imetolewa na kila kitu kimekuwa swali. Sasa tutaanza hii safari tukiwa pamoja kuanzia sasa na kuendelea mpaka watu wetu walipwe.
Nataka kuwaomba ndugu waheshimiwa wajumbe wote kutoka Nyamira, Kisii, wote waungane ili wasaidie hao Wakisii ambao wametaabika kwa miaka mingi sana. Jambo lingine ni kwamba wakati wengine wanavyosaidia sehemu zao, hatujui wale wajumbe ambao tuliowachagua nyinyi mko wapi.
Vile tumemaliza, hakuna shida yoyote kwa mwananchi yoyote yule aliathirika ataweza sema ati hatuko pamoja.
Sasa tuzamie hili ambapo waumini wa dini ama Katoliki walijumuika katika kanisa.